Ulio hai, mwana wa Nazareti, umenipa kibali hiki kwa ajili ya kuja kuombea na kuponya wale wote wenye matatizo, waliotupiwa majini, waliotupiwa mapepo, na kwenda kuangamiza na kukemea nguvu zote za giza ambazo zinakwenda kuwasumbua wanadamu ambao hawana matatizo yoyote. Nasema kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu, nakemea nguvu za giza, nakemea matatizo yote ya watu wote ambao wanasumbuliwa. Ewe bodaboda, na kufungulia kipato chako. Kama umefungwa riziki yako, basi nafungua asubuhi ya leo wale wote waliofungiwa riziki zao kwa watu wenye roho za chuki, wenye roho za hivyo, wenye roho za hisa, basi wote nawafungulia safari zao ziwe za heri. Wale
Ukungu, unanifunika ukungu, ukungu, unanipoteza ukungu, ukungu.
Umenisimamisha hapa. Cha ajabu unaniangalia tu afu ongei chochote. Unahisi mimi ni sanamu la Michelini?
Nimekusimamisha hapa, nahitaji nikutake radhi, maana naona unanichukia bila kwa sababu ya msingi, au kwa kuwa nakuja kwenu mara kwa mara ndio maana unanichukia. Naomba unisamehe kama nimekosea, maana kosa langu silifahamu.
Yaani mimi sina cha kuongea na wewe. Alafu haitoka ikatokea mimi na wewe tukawa sawa. Unanielewa? Yaani siku zote mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Na hii yote ni kwa sababu wewe ni malaya.
Asante Mungu Baba kwa ajili ya asubuhi ya leo. Basi kijana huyu namkabidhi mikononi mwako nikiamini wewe ni mlinzi bora kati ya walinzi bora. Maana Yesu anasema, amini nakwambia, usipozaliwa kwa mara ya pili basi huwezi kuona ufalme wa Mungu. Kutokana na kauli hiyo, inamaanisha kuwa ubatizo wake wa siku ya leo ndio kuzaliwa kwake kwa mara ya pili. Kwa sasa nambadili jina kutoka kwenye jina la Muhando kwenda katika jina la Joseph. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Jemima. We Muhando! Muhando! Muhando!
Malaya?
Ndiyo, wewe ni malaya. Tena malaya sugu uliyekomaa. Alafu inaonekana wewe mwenzetu hiyo biashara inakuingizia kipato eti. Sasa naomba usikilize. Temu hii umekwama. Yaani unafanya biashara na mtu ambaye haingiliki. Na siwezi kuruhusu mtu ninayempenda mimi aje apate matatizo eti kisa wewe hapo. Mpuuzi usiyejielewa. Kwa taarifa fupi tu nikwambie. Yaani kuanzia leo hii, muda huu, mimi na wewe ni mahasimu. Kwa hiyo naomba tu ukae ujiandae kwa ajili ya mapambano. Unanielewa?
Unaona mtumishi, yule mtoto haya ndo mambo yake. Kila kukicha Jemima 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 Jemima. Yaani ananikera kichizi. Natamani nimtukane mpumbavu yule.
Hutakiwi kufanya hivyo. Unatakiwa kuwa na subira. Yule pale unavyomuona pale, tayari Bwana yuko ndani yake. Na unatakiwa kuwahi nyumbani, maanake pale anaelekea nyumbani.
Ah, kwa Bwana yupo naye pale. Basi haya mtumishi, nashukuru lakini kwa msaada wako, sawa? Haya. Mhando.
Unajua mpaka muda huu kumbukumbu yangu bado haipo sawa. Hivi ni kweli Flora alikuja pale nyumbani kwenu? Na kama alikuja, kwa nini ameondoka na hajarudi tena?
Maxi, usiwe na mashaka. Hata hivyo ni kweli Flora alikuja. Ila ndio hivyo kama nilivyokuambia, ameitwa na kaka yake. Alafu usichokijua, kaka yake ni mkali sana na anamchunga. Sio yeye tu, hata mimi pia dadangu ananichunga sana. Ndio maana nikakwambia jana usiondoke, utaondoka asubuhi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, basi naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba umpatie Flora namba yangu ili anitafute.
Sawa, nitafanya hivyo. Nitampatia namba yako.
Asante sana. Basi mimi nikuache.
Maxi,
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu.
Katiti mpenzi wangu, yaani nimekaa muda wote na kusubiri wewe tu. Mbona unanichelewesha hivi?
I'm sorry baby. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa navimalizia ndani, lakini kila kitu kimeshakaa sawa. Naomba nisamehe kwa hilo. Lakini pia nilikuwa nakuomba kitu. Naomba utangulie. Mimi kuna baadhi ya vitu navifuatilia ni vya msingi sana, na nitabidi nivikamilishe muda huu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba utangulie, mimi nitakuja.
Hivi Katiti, mbona toka nirudi, yani likifika swala la kutoka na mimi lazima uanze sababu. Shida nini?
Mima, sio kwamba mimi sipendi kutoka na wewe, ila basi tu kuna baadhi ya ratiba zinaingiliana, ndio maana kunatokea migongano. Pia hili swala lina umuhimu sana, ni lazima nilikamilishe leo mpenzi wangu Mima.
Ina maana hilo swala ni la muhimu sana kuliko mimi, au una mwanamke mwingine?
Samahani kama hutojali, nilikuwa naomba tuwe marafiki.
Hilo halina shida, kwa sababu umenisaidia jambo kubwa sana mpaka Flora ameweza kunikubalia. Lakini pia wewe ni rafiki wa Flora, hivyo sio mbaya sana kama mimi pia nikiwa rafiki yako. Karibu. Kuanzia leo, muda wowote ukijisikia kuja nyumbani unakaribishwa.
Asante sana. Pia nimefurahi kusikia hivyo na moyo wangu umefarijika.
Usijali.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika. Mapenzi haya yananichanganya, ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
Hapana mpenzi wangu Mima, kitu tu ambacho ukijui, upo peke yako kwenye moyo wangu. Hakuna mwanamke yeyote, hakuna mtu yoyote yule ambaye nampenda zaidi yako. Yaani katika fikra zako hilo tena litoe, lakini pia Hata siku nyingine usithubutu kuniambia kitu cha namna hiyo. Unakuwa unanikosea. Kwa sababu mimi ni mpenzi wako, afu leo unakuja unaanza kuniambia vitu kama hivyo. Haipendezi. Mimi nafikiri ungejaribu tu kunielewa kwamba kuna vitu vimeingiliana. We tangulia mpenzi wangu, nakuja. Sawa.
Kweli?
Serious.
Basi sawa, kwa sababu nakupenda, acha nifanye hivyo kwa ajili yako. Ila naomba usichelewe.
Usijali kipenzi changu.
Haya, nenda.
Ungeenda kwanza wewe, kwa sababu nataka nione uumbaji wa Mungu alivyokutengeneza mpenzi wangu Mima.
Nitangulie mimi.
Mima mpenzi wangu huyo. Yaani gari linaturubai lakini mzigo unaonekana. Yaani mbuga inavutia watalii. Yaani sawa sawa na fuko la lambo umelitilia uji, alafu umeniweka kwenye sakafu. Lina bilingita tu poka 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 poka. Kajaliwa.
Ukiwa na mimi naomba usimtaje wewe, naomba usimtaje wewe. Kwa nini ana nini hasa? Kwa nini ana nini hasa? Kwa nini hadi kila mara yeye, hadi kila mara yeye, hadi amekufanyia mambo mangapi? Amekufanyia mambo mangapi? Nakuhitaji. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi? Tuseme kwamba kusoma ujue, kwamba kusoma kuandika ujue, kuandika hata picha pia uone, hata picha. Mimi nakupenda, mimi nakupenda.
Jemima! We Jemima! Jemima!
Shikamoo mjomba.
Sina haja ya salamu yako. Namtaka Jemima.
Hayupo, ametoka.
We mtoto, usiniletee upumbavu. Usiniletee ujinga kabisa. Yaani ulipolala wewe, sisi wenzio ndo tulipoamkia. Acha upuzi. Naomba unitie Jemima. Kwa hiyo umeamua kushirikiana na dada yako eti? Lenu moja, si ndivyo? Nitie Jemima bwana, mimi sitaki utani.
Sasa mjomba, mimi nikudanganye wewe? Na utu uzima wote mimi naweza nikakutania? Na dada Jemima angekuwepo, lazima ningekuitia. Mimi siwezi kukudanganya wewe. Alafu mbona umekuja na jazba sana? Sio mara ya kwanza mara ya pili. Na nilikuuliza kuna nini na ulishindwa kuniambia.
Nisikilize, wewe bado ni mtoto mdogo mno. Kuna baadhi ya vitu hautakiwi uvijue. Acha kunifukunyua. Usifukunyue upumbavu. Nimekuambia niitie Jemima. Usinifanye mimi mtoto ujue. Kacheze na watoto wenzio, sio mimi. Hebu nitie Jemima bwana.
Mjomba, mbona unadharau? Na nani aliyekupa mamlaka ya kuja nyumbani kwetu? Ulisema nisikanyage kwenu na usikanyage kwetu. Umekuja hapa kwetu kufanya nini? Hivi na nani amekupa ruhusa ya kumfokea mdogo wangu tena nyumbani kwetu?
Unajua umenishangaza na umeniacha kwenye utata. Unajua ile situation imenitatiza sana. Na hiyo hali imeanza kukupata lini? Maana sijawahi kukuona hapo kabla.
Da, yani Flora, kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi. Sielewi kwa sababu gani nimekuwa katika hali kama ile. Yaani pale jinsi nilivyokuwa najisikia, nilikuwa nasikia sauti ambazo zinapita kwenye masikio yangu. Zinajirudia mara tatu tatu.
Sauti?
Ndiyo sauti.
Zilikuwa zinahusu nini? Yaani zilikuwa zinazungumzia nini hizo sauti?
Yaani hizo sauti ni ya mwanamke. Alafu maneno yalikuwa yanapita pale kwenye masikio yangu, eti ananiambia kwamba ananipenda. Nijiongeze, kwa nini nakuwa hivyo?
Mbaya zaidi akamtaja mpaka Jemima. Anasema kwamba nikiwa na yeye karibu nisiwe napenda sana kumtajataja huyo Jemima. Yaani ndio kitu ambacho mimi kinanichanganya. Sijui mwanamke ni nani. Tena inavyoonekana huyo mwanamke yuko na mimi karibu sana, kwa sababu sio kawaida.
Naomba unisikilize wewe binti. Hayo mambo sio yaliyonileta hapa. Swala ambalo limenileta hapa ni kuhusu Mhando. Mhando tayari ameshakuwa chizi. Muda wote anakutaja wewe tu. Hivi umemloga wapi mjomba wangu? Umemlogea wapi? Sasa basi, mimi sitaki kesi. Sitaki shida na watoto wa watu. Naomba unitolee Mhando aje hapa. La sivyo panachimbika. Mtoe Mhando ndani umlete hapa. Mimi sitaki ujinga ujue. Sitaki masiala. Kaa mbali na maisha yangu. Mtoe Mhando.
Hivi mjomba, mbona unajisaulisha? Uchumba wangu mimi na Mhando tulishauvunja. Iweje leo Mhando aje nyumbani kwetu? Mbona kama mjomba hujielewi? Hivi una akili kweli zinakutosha wewe? Wewe huna akili wewe.
Wewe unaongea nini wewe? Unaongea ujinga gani? Alafu mimi ni kama baba yako, hata kama sijakuzaa, lakini nina uwezo wa kukupa laana. Usitake nikakupa laana we mtoto. Usinivunjie heshima. Umenielewa? Namtaka Mhando, na kama Mhando ndani hayupo, basi naombeni mnisikilize vizuri. Wewe na huyu mdogo wako, naombeni kila mtu apite njia yake, kwa sababu Mhando kashakata kamba, na yoyote atakayempata Mhando aniletee nyumbani, kwa sababu tayari Mhando kashakuwa chizi, na yote sababu ni wewe. Sitaki kesi, napata chimbika leo hapa asipopatikana Mhando. Tunaelewana? Tumeelewana? Haya, kila mtu akamtafute Mhando. Sitaki shida mimi.
Inavyoonekana kuna mtu mwingine mbali na Jemima ambaye anakupenda na anakukubali sana.
Kweli?
Yeah.
Sasa unaweza kunisaidia labda?
Ndiyo, naweza nikakusaidia.
Utanisaidiaje?
Haitaniwia vigumu kwa sababu mimi ni mwanamke, mtoto wa kike, afu na yule ni mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo siwezi acha kumjua na kuahidi nitahakikisha umemfahamu, na sio kumfahamu tu, nitakuletea paka hapa. Na ukimuona hautoshangaa kwa sababu ni mtu uliyemfahamu na muda wote mara kwa mara upo naye.
Sawa.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno yako laini kama sauti ya viwavi.
Wewe, hebu njoo hapa.
Naona sasa mmeshindwa kunilipa pesa yangu, si ndio maana yake? Ndiyo, mmeshindwa kunilipa hela yangu kwa sababu mara nyingi sana nakuja pale nyumbani nikidai pesa yangu, lakini naona mnanipigisha kona tu kona tu, hamtaki kunipa hela yangu. Sasa basi, naomba unisikilize kwa umakini. Tena utege sikio lako unisikilize kwa umakini. Na njia rahisi sana ya kuwasaidia nyinyi ili muweze kunilipa hela yangu. Nataka nikufanye uwe kibaraka wangu ili kusudi kile kitu ninachokihitaji mimi basi wewe unakifanya. Yaani nitakutumikisha kazi mpaka pale pesa yangu itakapoisha. Sio, unanielewa? Ndiyo. Nafikiri hii kazi ndio itakuwa rahisi kwenu ili kuweza kunilipa pesa yangu. Sasa basi, kazi yenyewe inaanza leo. Njoo nifunge viatu vyangu. Njoo nifunge viatu bwana. Ah, unanitolea macho?
We kaka unanichekesha. Eti mimi nije kukufunga viatu. Akati hiyo hela yako mimi sijaitumia na nilishakwambia aloitumia pesa yako ndo atakuja kufanya hiyo kazi, sio mimi.
Ah ah. Sasa naona wewe mtoto umeanza kuota mapembe, unaweza mimi kuniongelesha vitu vya kijinga namna hiyo? Yaani unapayuka tu unaongea kama unaongea na mtoto mwenzio. Unioni kwamba mimi ni mtu mzima au mimi unanifananisha unaona tuko sawa, mimi na tuko sawa. Mimi na tuko sawa. Wewe mtoto shika adabu yako. Nitakushika, nitakutafuna pua yako mjinga wewe. Haya, njoo ufunge viatu. Njoo ufunge viatu. We. Mfunga vizuri bwana.
Atia nishakufunga.
Kwa hiyo kwa akili zako unaona kabisa hapo umemaliza. Yaani unaona kabisa kiatu kina vumbi, alafu kabisa unaniambia eti kwamba tayari. Hebu njoo nifute vumbi. Njoo nifute vumbi bwana.
Kwani wewe kaka vipi wewe? Kukufunga kiatu nimekufunga na bado hujatosheka unaniambia nikufute vumbi. Mbona unisumbua?
Ah ah. We mtoto, yaani unaona kabisa hichi kiatu unakiona kabisa kiko sawa hiki. Kipo sawa hichi kiatu hichi. Alafu unapoongea kwa lugha rahisi naomba basi unielewe, sawa? Usitake mimi tukupigizane kelele hapa mwisho wa siku watu wanione kama mimi sina akili kuongea na mtoto mdogo kama wewe. Njoo ufute bwana vumbi hili. Ulioni? Embu huku huku huku. Huku kama hicho kina nini hicho. Sasa basi, huu ni mwanzo tu. Yaani kama picha hili ndio trailer. Popote utakaponiona lazima unifuate na kunisujudia na ufuate kile ambacho mimi nakwambia. Sawa? Msogea nipite mimi.